Hii hata inakaa tu ya chokora.
Sikia udem, si mnipe tu dakika 2 tu nimfunze adabu.
Na usinipoint, usinipoint na hiyo umaskini yako, unaona tu unatoka tu laptop.
Umaskini na sina saa hii lapi na sina iPhone.
Si uende ununue ingine kama wewe si maskini.
By the way, how much do you charge for sucking dicks?
It's about dicks.
Kuna dick imezeeka na kuna dick mgeni.
This about you being a pr0stitute, bringing men in my house.
Kwani dick ndio kila kitu kwa your life?
Na
Eh.
see, huyu ndo nilikuwa natetea.
Mtu ako hapo ananisugua sugua, kuna mtu mwenye inaingia hadi huko kwa tumbo na ananiambia ishia bro, ishia nyumbani.
I'm ashamed of you. You have disrespected me. Me hata
Mambo vipi? Kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic afternoon. Very cold from this part of Nairobi. Hoping you're doing fine, keeping safe, and most importantly, if you are quite blessed to be joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things, different episodes. How to stay in marriage, how to read red flags, when to leave, and if possible, how to permanently exist. Sitaongea mengi sana. I'm quite blessed to have this. Everyone here. You know the guy, you know the lady, and this other guy mwenye amenitafuta sana. Kata si amefika hapo kwa our inboxes na our email hapo. Akaniambia quite an interesting story, nikasema hapana, sitaki kuconclude. Let me call him and include him up because he has a story on its own. But before that, nitaanza na hawa where I don't understand how well do you know your partner. Siku hizi mara mingi nasikia mtu anasema anafanya activation, wengine wanatumia the word promotion, wengine wanafanya advertisement, wengine wanatumia modeling, wengine fashion, but when you look keenly you find out that they are totally different things. I'm not there to judge them anyway, but nitauliza ndugu yangu because you are expecting a child, right? And you are about to be a proud dad.
Yes.
Na mengi yakafanyika na ulikuwa unaniambia vizuri, you believed in her na uliamini huwezi chezewa, but hufanyika kwa watu wengi. Mimi nataka tu nikuulize jambo moja.
Yeah.
Just take me through, how did you know this lady? Ulifikaje hadi mkaamua mna settle mnaishi pamoja as husband and wife?
So Joy tulimeet Facebook, nilikuwa tunapitia profile zangu, nafanyanga nakuanga most of the time online. After campus nilijaribu online writing, so most of the time niko online na notification naona so and so liked your photo, liked your photo, liked your photo. Nikakuwa na interest na niona like picha zangu hivi like nikipost I'm like za kitambo ame like, ni kaona ni dem alikuwa anaitwa Joy Mhambo, so Joy Mhambo, yeah.
Joy? Joy Mhambo.
Nikatuma hi, maybe she knew me from somewhere. Unajua mademu anakuanga na memory mzuri, nakwambia hata mlikuwa na yeye Rima amekujua. Nikamtext akarudisha hey, are you, tukaanza kuongea tu polepole ile ya hamjuani, so mnaongea tu ile cold hi hi, how are you, I'm fine, umekula nini? Kaendelea hivyo ikiadvance, tukaanza kujuliana hali. Nikamwambia by the way, instead ya hapa FTC nipe namba yako kutext WhatsApp, and she did. Akanipea namba yake nikamtext pale WhatsApp. That was last year, the last year I mean, but on the end of it, so we talked like 2 months, and hapo January mambo ikakuwa like we are dating, we are doing long distance dating. My birthday is on Feb, so nikamwambia birthday yangu, why don't you come over? So yeye alikuwa anakaa Nairobi, never met before. Kuja hiyo siku ya birthday yangu, you will be like yeye ndo atamark hiyo occasion for being there for me. Na akakuja, nikampeleka Heights hapa Thika, we had some ice cream, tukamaliza. Nilikuwa nimeorganize bash kidogo na my friends hapo home kwa kabedsitter kangu, tukaenda tukapiga sherehe. Jioni kamsindikisha, akasema she can't stay, akarudi. So we continued talking and the idea of moving in came. Aka move in from Nairobi, tukakuja tukakaa naye kwa bedsitter. That time alikuwa anafanya mobile saloons na mimi nilikuwa nafanya mambo ya online. So after some time, so after Feb 2 months ame move in. So after ame move in akaniambia Biashara zake zilikuwa zinashika vizuri Nairobi, kuwa na customers. Akaniambia it's better tuhame. Okay, so mi saizo naona mi ile kazi yangu ya online kuna sustain ka comrade na I have someone else. So pia nilikuwa nahitaji kazi ingine. Nimefanya business but kazi kupatikana ikakuwa ngumu. So after na mimi nikaanza kutafuta kazi ndio nikienda nisikuwe burden. Katafuta kazi Nairobi, unajua venye iko. Unfortunately kazi yenye niliangukia ni nafanya usiku like kwa ofisi, it's a 24/7 thing. So guards wa mchana wakitoka, mi niko pale usiku na nakaa ni mi secretary kusaidia watu nini. Na so I moved in tuka Thika, tukaenda Nairobi, tukakaa 1B. So we've been there, mi natoka usiku, ye namwacha mchana, mi narudi nakuta she was a good girl, nilikuwa najua napenda movie, so mchana nakuta ambia subscription ya TV iko, movie fulani imetokea, by the way unaweza iwatch, nimekutengenezea breakfast, lunch iko hapo. Anatoka anaenda zake. So mi mchana si unajua tu saa hizo ni kupumzika nini, sina mingi hata sitoki nje, nimechoka. Masaa ya jioni hata sometimes anaweza kuta nilishatoka ama akuje sometimes hadi anisindikisha anifikisha ama on the way anarudi and mi naenda napiga wera yangu narudi. So imekuwa hivyo hiyo journey yetu until the day I met you.
Oh. Now, you've never seen any red flag in any way.
Okay, dating nimeanza kitambo, so I've been dating other girls, so najua red flags. But she's either a good actor ama mi ndio nilikuwa nimempenda na chizi. Juu I never saw anything. Sikuwa I never thought ile unakanga siku moja hadi unaanza kufikiria na anaendanga wapi, anafanyanga nini. I give na trust ile complete. Alafu ni dem supportive venye unasemanga mwanaume ndo anafaa kuwa na pesa. She was supporting me. Unasikia nimekosa kazi, nafanya kazi haiendani na hadi kosa yenye nimefanya. But she was supporting me. Namwambia na nahitaji uniform ya kazi, wana complain oh yangu imeisha na mshahara bado haijatoka. Ananiambia don't worry, I got you. Na ananisaidia. So anything to do with the red flag, mi niko naona tu green green green, no red flags.
Now, are you sure she's doing that service? Your job.
Okay.
Ushaimwona na client yoyote?
Salon is something that she told me. Sometimes alikuwa ananionyesha tu picha ananiambia huyu ndio client nilishuka hii. So but in action sijai juu she had never been in a shop complete ni mobile. Na unajua huwezi mfuata kwa client. So maybe tu akuonyeshe leo nilishuka huyu.
Hiyo kazi za watu wamenitafuta sana from Nakuru. Na nilisema lazima ukuje, that's why I told you I will only call you when these people are there. Isikae ati tunasengenya mtu, isikae ati tunaharibia mtu jina. Mwenyewe uliniambia you know the lady, si ndio?
Namjua vibaya sana. Kwanza hadi nikimuona hapa hivi, naomba tu kama unaweza nipea dakika 2 hivi nimpige tu mabari.
Niambie your side of the story.
Ah,
Uh-uh. Mimi hata sijawaita vita. Nimekuita tu ni explainie tu vitu how they were.
kwanza mi nakasirika sana nikimuona. Huyu dem
Mm,
nimemuona Tinder, tulipatana naye Tinder.
mm.
Alafu kwanza jina anajiita Vanessa Good Girl.
Vanessa, good girl, Tinder.
Good Girl. Eh,
Mhm.
Mimi ukiniangalia hivi nakaa good girl.
hebu kwanza usiniongeleshe.
Mm.
Wacha kwenye point and point na hiyo sura yako mbaya. Kwanza wewe unajua nani hapa?
Sasa
Ah,
nakujua vizuri.
Ukiniangalia hivi
madam acha aongee kwanza. Ongea, ongea bro.
Sasa kupatana naye Tinder, tumevibe kiasi kiasi hivi. Alafu kari ikatokea day fulani tunasema lazima tu meet up juu hatuwezi kaa tu tunaongea tu online. Ikabidi tumepatana. Sasa siku ya kwanza kupatana ilikuwa tumepatana wapi? Club. Eh, tulipatana club. Ilikuwa lini?
Kitu jana
Mm. Busy.
this year jana. Sasa hiyo day tumevibe hapo tu, akanishow aje kaa tunaweza buy drink tufike wapi? Mtaani. Hadi sikia, hadi drink aliniitisha, hadi ukimwangalia hivi anakaa tu dem, wale maslay queen, lakini drink tu alikuwa anadai konyagi, konyagi. Hadi si nikasema mi nimeangukia hapa. Dem hadi hataki vitu kubwa, kakonyagi tu.
Mhm.
Kasema twende mtaani. Tumefika mtaani, oh, madoido kiasi kiasi. Kushtukia kesho yake naamka saa 7
Daytime.
daytime, konyagi.
Mhm.
Nimekunywa vitu zingine hadi expensive, lakini konyagi ni ya kulewesha mtu analala hadi next day saa 7. Kucheki sina simu, sina lapi. Lapi ilikuwa 7, ilikuwa ya 70K hizi touch screen. Sina.
Huu unaenda unavuta bangi zako huko nje unakuja una confuse watu na mtu mwingine.
Nashangaa rada. Kuenda bangi gani?
Ukiniangalia hivi nakaa mwizi.
Wewe ushainipea bangi?
Si wewe unaenda unavuta huko na watu wako unakuja hapo unani confuse.
Kwani sikujui?
Kwanza ukiniangalia hivi unaona nakaa kujiita nini? Umesema hata nimesahau hiyo jina.
Kwani unadhani sikujui? Si uko na tattoo? Si uko na tattoo hapo?
Unanijua aje? Mimi msichana mkubwa hivi, msichana mrembo na kutolea nguo unaniangalia tattoo of all the other men.
Si ndio? Si sasa mimi sijui kenye nasema.
Si umuulize kama yeye anajua.
Hakuna.
Bro,
Ah, kuna
ako na tattoo. Ako na tattoo wapi?
Mimi sina tattoo.
ah,
Ako na tattoo wapi?
Sina tattoo.
Joy.
Anasema wapi? Si uangalie, anasema hapa. Kwani wanaume wawili wanaweza kuwa na chizi?
Nyi wote mna chizi.
Tuna chizi aje?
Mnafanana maakili zenu.
Unasikia hadi huyo dem vile anaongea.
Juu huwezi enda kwenye unaenda, unakuja unani confuse. Umeenda kwa social media umeona dem anafanana na mwizi wako.
Kwani mimi sikujui? Mimi sikujui.
Mi nakaa kukutoka, umeangalia simu yangu ni gani, nakaa kukutoka iPhone na hizo mavitu unasema sema.
Hii ni Tecno ama ni Oppo? Nilikuwa na iPhone X. Hiyo day hadi nilienda kwa beshte yangu.
Ya mbona umesema unakaa kumtoka iPhone na yeye akusema iPhone before?
By the way, mimi hadi sikusema iPhone.
Kumaanisha umejua kitu alitoa.
Alisema iPhone na laptop.
Amesema phone na laptop. Umejuaje iPhone kama hukumuibia?
Si, mi si mwizi. Juu unajuanga hao watu wenye wanavutanga hizi mabangi, wanajuanga tu kitu anaweza toka ni ma iPhone. Ni kama hizi simu zingine they don't make any sense.
Unasonga kina Duiva, unasonga watu nywele ama kazi yako ni mobile other jobs?
Eh, kusonga gani? Si angenisonga wakati tulikuwa naye.
Wewe unasongwa nywele gani?
Hii si nywele.
Hii hata inakaa tu ya chokora.
Sikia huyu dem, si mnipe tu dakika 2 tu nimfunze adabu.
Na usinipoint na hiyo umaskini yako, unaona tu unatoka tu laptop.
Umaskini na sina saa hii lapi na sina iPhone.
Si uende ununue ingine kama wewe si maskini. Ni tunabishana na wewe.
Ami unajua what are your actual name? Unaitwa Vanessa, unaitwa Joy, unaitwa nani?
Huyu mtu anani
Hebu tuambie gani na gani.
Ushaiona ID yake?
confuse.
Ushaiona ID yake?
Well, she's a good girl but also secretive.
Good girl ni.
So kitu kama ID inakuanga na story.
Hmm.
Oh, my mom, oh,
Unajua kwa watu shago.
no.
Unajua hata wazazi wake
Ah,
na anajua wako
ameongea tu na mamangu kwa simu. Hey, he liked her.
kwa simu.
Mamangu alimpenda.
Na wewe unataka wife kitu hujui.
Walikuwa wanaongea.
Wewe ushaiona ID yake?
Sijaiona hadi tuli hook up tuli hang out siku ngapi hadi ikuwa sidhani tulimaliza hadi mwezi. Sikuwahi ona ID, hakuna kitu yake nimeona.
Kwenu ni wapi wewe?
Nakuru.
Eh, Nakuru tena Joy.
Sasa unataka ni change kwetu juu mmekuja hapa nyi wote mnaniona mimi ni shetani. Ni change hadi location ya kwetu. Nyi wote mmekuja hapa mkanigeuzia kesi, oh sijui ati.
Sasa nikuulize, wanaume
No,
Wewe hebu kwanza
wawili, wanaume
hatutakuelewi wewe.
nyamaza.
wawili, sinyamazi, wanaume wawili wanajua wote uko na tattoo hapa.
Nyamaza kwanza wewe. Wewe unaenda huko nje unaleta chokora kwa nyumba, unaleta chokora kwa nyumba alafu unaona mimi ndiye chokora.
Uko na mimba?
Chokorana na wanaume wawili.
Sina mimba mimi.
Ah, ah, no. No, no. Joy.
Mimba tena.
Joy.
Sina mimba.
Niliona pregnancy stick. Hiyo pia ilikuwa fake. Kwani who are you?
Amjui.
Tena si Vanessa, si Joy, si wa.
Sasa nitaambia mamangu aje
Kwani nani ndo nani?
Mimi nashangaa vile mna fall in love, hata sijui naweza waambia nini. Wewe kuna kitu yako imepotea?
kwa nyumba?
Mm.
Si yenye naweza sema.
Unaona venye anafikiria kitu ataniekelea? Unaona venye anafikiria?
Eh, huyo amekuwekelea.
Sema hata ile boxer yako yenye ilipotea
Huyo amejua mambo
Sa
ni mimi nilichukua.
ingine yenye uliniambia ni mimi tu najua. Hiyo tattoo si uliniambia ni mimi tu nimeona. Amejua aje?
Huyu si ameenda na chokora wake ndio anakuja
Amejua aje?
chokora gani?
hapa kuniekelea.
Tatu yenye iko huku ninaona wapi?
Siku hizi ni demu gani achorangi tatu? Siku hizi ni demu gani? Wewe boni achishe.
Sasa kwani kila tatu ya huku ninajuaje iko hapo?
Siwe huu unaniekelea makesi, umekuja hapa kuniekelea.
Kesi kesi na huyo anajua uko na tatu.
Mi hata unijui, umeona tu bangi zako zilipuke unikujie mimi.
Hakuna hata haja. Mkubwa, kama kila kitu yako uliripoti vitu zikipotea police station.
Hakulipa. Ndio sasa akuja hapa aniekelee ni mimi.
Sasa
Sasa unajua sasa hakuna kesi hapa kama huku report, mimi hakuna kitu
unaweza
Hakuna hao watu wananiekelea vitu hakuna.
naweza.
umeita manzi
Bakini hapa uende utafute huyo chokora yako na wewe uende utafute mtu akupea mimba but si mimi. Mbaki hapa mkisolve hizo vitu zenyu za ujinga.
una solve nini na hapa haiko na aya, sikia, cheki you dem
Hebu niache wewe mwanaume na huyu jinga. Chokora peleka huko kwenyu.
Aje. Mkubwa, hapa hakuna kesi, ni nyinyi tu mnajipiga noma na hii love, sijui mliingia love aje manisa.
Ati unamjua na jina gani?
ati Vanessa good girl.
Na wewe ni
Joy.
haya.